Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 22 mwezi wa 8 mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia wadau wa Vodacom wavuna mabilioni, habari kwa ukurasa wa 3. Ulega wakatoa agizo foleni Buguruni kamata, habari kwa ukurasa wa 6. Daktari Doto Biteko, minada itumie nishati safi ya kupikia, habari yake iko ukurasa wa 2. Dakika za lala salama uteuzi kwa CCM na ACT Wazalendo, habari iko ukurasa wa 4. Sharon alivyohitimisha safari duniani, habari iko ukurasa wa 8. Na Chama cha Mapinduzi CCM yabadiligia mgombea udiwani Silali aliyetoweka, habari yake iko ukurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wenyewe wakituambia soko la feri laanza kutumia luku gesi ya kupikia, habari iko ukurasa wa 3. Vyama mgusa wa wagombea ubunge, Chama cha Mapinduzi CCM kuwapata kesho Chaumma kutangaza Jumapili, huku ACT Wazalendo na wafanya uamuzi jijini Dar es Salaam, habari yake iko ukurasa wa 3. Kabudi yahimiza uzalendo uchaguzi mkuu, habari iko ukurasa wa 2. Naenda kulikamata gazeti la Majira wenyewe kurasa za michezo na burudani wakituambia waziri mkuu kuwaongoza wa Tanzania leo kuishangilia Taifa Stars, habari iko ukurasa wa 22. Siku ya Mwananchi Septemba 12 mwaka 2025, habari iko ukurasa wa 22. Tanzania mwenyeji Sekretarieti ya Michezo Afrika, habari iko ukurasa 22. Na katika gazeti hilo hili la Majira kurasa za mbele wenyewe wakituambia asili ya takataka ilivyogeuka kuwa nishati mbadala, habari iko ukurasa wa 14. Daktari Mwamba atoa maelekezo kuhusu wizi wa uhamasishaji wa mipango, habari iko ukurasa wa 2. Polisi ya nasa 7 tuhuma za nyara za serikali Songea, habari iko ukurasa wa 2. Na Israeli yachukua hatua ya kwanza ya operation ya Gaza, habari iko ukurasa wa 19. Samia hakuna wakandarasi wa mtunuku tuzo maalum, habari iko ukurasa wa 4. Agizo la minada kutumia nishati safi ya kupikia laanza kutekelezwa, habari iko ukurasa wa 3. Daktari Doto Biteko kuzindua teknolojia ya kuondoa uvimbe bila upasuaji, habari iko ukurasa wa 3. Na serikali Oryx zaandika historia soko la feri Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 4. Zanzibar Leo wenyewe kurasa za mbele wakituambia Masauni asifu juhudi kukubali gugumaji ziwa Victoria kulikabili gugumaji ziwa Victoria, habari yake iko ukurasa wa 6. Katibu mkuu UN ataka usitishaji mapigano mara moja Gaza, habari iko ukurasa wa 9. Wafanyabiashara Zanzibar waipongeza serikali, habari iko ukurasa wa 2. Marekebisho ya sheria mipango miji kupunguza migogoro ya ardhi, habari iko ukurasa wa 3. Bandari yatumia 1.58 bilioni kuimarisha huduma, habari iko ukurasa wa 2. Na serikali yaendelea kuimarisha mazingira ya elimu kwa wenye ulemavu, habari iko ukurasa wa 8. Tanzania UN Women kuimarisha ushirikiano, habari yake iko ukurasa wa 6. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Taifa Tanzania, uzalendo kwanza, kurasa za mbele wenyewe akituambia Oryx yapeleka gesi nafuu soko la samaki feri, habari yake iko ukurasa wa 5. Na mkandarasi watoa tuzo kwa Rais Samia, habari yake iko ukurasa wa 2. Gazeti la Uhuru ndio nakwenda kulikamata hapa ikiwa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2025. Uhuru kurasa za mbele wakituambia Mhandisi Masauni ataja jitihada kukabili gugumaji ziwa Victoria, habari iko ukurasa wa 2. Mfumo wa kisasa usambazaji gesi wafungwa soko la feri, habari iko ukurasa wa 4. Serikali ya wahakikishia usalama waandishi wa habari, habari iko ukurasa wa 2. Na SMZ kuwekeza zaidi katika usafiri wa anga, habari yake iko ukurasa wa 3. Reli ya SGR yafungua Tanzania kimataifa, habari iko ukurasa wa 2. Wakandarasi wazawa wampa tuzo Rais Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa wa 4. Na maagizo mazito kwa wataalamu wa bajeti, habari iko ukurasa wa 2.
Uelekeo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa wenyewe za mbele wakituambia self yaanza kutekeleza dira ya 2050, habari kwa ukurasa wa 22. Japani kuwafunza uandishi wa kisasa vijana wa Tanzania, habari kwa ukurasa 8. Mwanamke adaiwa kumuua mumewe kwa wivu, habari kwa ukurasa wa 9. Uteuzi wa mwisho CCM waendelea Dodoma, habari kwa ukurasa wa 8. Wakandarasi hauambii kitu kwa Samia wampa tuzo maalum, habari kwa ukurasa wa 2. Mageuzi makubwa yafikiwa uchukuzi chini ya Rais Samia, habari kwa ukurasa wa 8. Nishati safi ya kufikia mama lishe na wachoma nyama, habari kwa ukurasa wa 8. Tanzania Leo wenyewe kurasa za mbele wakituambia amua mchumba wake Zanzibar kwa wazazi kukataa mahari yake, habari kwa ukurasa wa 3. Wachoma nyama mama lishe mnada wa Msalato waanza kuonja matunda nishati safi ya kupikia, habari kwa ukurasa wa 5. Mkeka wa gombea ubunge CCM hadharani wakati wowote sasa, habari kwa ukurasa wa 2. Olex Gesi yapeleka tabasamu kwa wakaanga samaki soko la feri, habari kwa ukurasa wa 2. Hospitali ya Kairuki yapongezwa kwa kuleta teknolojia kuondoa uvimbe bila upasuaji, ni ile iliyozinduliwa na Daktari Dr. Biteko wiki ijayo, habari kwa ukurasa wa 2. Rais Samia aongoza kikao cha kamati kuu CCM, habari kwa ukurasa wa 3. Ni katika gazeti la Dira ya Mtanzania. Rais Samia atuzwa na wakandarasi, habari kwa ukurasa wa 8. Na mnada yote nchini yaanza kutumia nishati safi ya kupikia, habari yake iko ukurasa wa 3. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo, huku kurasa za mbele wakituambia ATCL yarejesha safari moja kwa moja kisiwani Pemba, habari iko ukurasa wa 4. Na MSSPAT yaandaa maonyesho ya wadau wa madini, habari iko ukurasa wa 4. Jogoo limewika Dodoma, moshi mweupe waanza kuonekana, habari iko ukurasa wa 2. Kairuki hospitali yapewa kongole kwa kuleta teknolojia kuondoa uvimbe bila upasuaji, Daktari Doto Biteko kuizindua Jumanne, habari yake iko ukurasa wa 5. Olex Gesi yapeleka kicheko kwa wakanga samaki wa feri, habari iko ukurasa wa 9. Dira Mtanzania katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Msigwa tukaujaze uwanja wa Taifa Dar es Salaam na tupate ushindi, habari iko ukurasa wa 22. Maximo anamuhitaji Pipino KMC, habari iko ukurasa wa 15. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Taifa Stars piga hao Morocco, habari yake iko ukurasa wa 14. Banda baki Dodoma Jiji, habari iko ukurasa wa 22. Azam yazidi kujinoa Rwanda, habari iko ukurasa wa 14. Uhuru wenyewe katika michezo na burudani ukituambia West Ham Chelsea kazi ipo, habari yake iko ukurasa wa 22. Pamoja inawezekana Stars versus Morocco hapatoshi, Benjamin William Mkapa, habari iko ukurasa wa 22. Simba yatakata Misri, habari iko ukurasa wa 23. Yanga meno nje, habari iko ukurasa wa 23. Azam FC yatoa neno kwa mashabiki wa Stars, habari kwa ukurasa wa 21. Chege waita mashabiki Benjamin William Mkapa, habari kwa ukurasa wa 21. Sunday Manara Morocco ya kawaida, habari yake iko ukurasa wa 21. PM kushuhudia Stars Morocco, habari iko ukurasa wa 22. Gwiji la habari Tanzania habari leo katika michezo na burudani wakituambia kocha Senegal ya wasifu mashabiki Zanzibar, habari iko ukurasa wa 22. Taifa Stars kanyaga twende, habari iko ukurasa wa 22. Toki aagizwa kufanya uchaguzi haraka, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kutambulisha jezi lao Septemba 12, habari iko ukurasa wa 22. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani wenyewe kurasa za mbele wakituambia Dar es Salaam Yanga Afrika yampa mwaka beki mpya, aanza kuliamsha kocha azuia timu Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 22. Fadlu Davids yaonya mastaa Simba Sports Club, asisitiza kazi ndio imeanza, habari yake iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuongoza Watanzania kuishangilia Taifa Stars leo, habari iko ukurasa wa 22. Ndimbo asema Watanzania twendeni kwa wingi, Benjamin William Mkapa tukaipige nguvu Taifa Stars, habari yake iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yamtambulisha rasmi beki wa kati Ansiki, habari iko ukurasa wa 22. Azam yamtupia vilago Muhammad Mustafa, habari iko ukurasa wa 22. Rasmi Mahena ni mnyama, habari iko ukurasa wa 22.
Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe ya kutuambia Taifa Stars dimbani leo kusaka nusu fainali chani, habari yake iko ukurasa 22. Kocha Sudani awashukuru wa Zanzibar kuwashangilia, habari iko ukurasa wa 22. Mshambuliaji wa Wydad Casablanca kutambulishwa Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 22. Waziri mkuu kuongoza wa Tanzania leo kuishangilia Taifa Stars katika dimba la Benjamin William Mkapa, habari iko ukurasa 22. Siku ya mwananchi ni Septemba 12 mwaka 2025, habari yake iko ukurasa 20. Unaweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza.